Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Tunamshukuru Mungu wetu kutupa na wakati kwa mahali hapa kwa siku ya leo.
We thank God for giving us the time today.
Na zaidi ya yote tunawashukuru kwani nini
And above all, we thank you all
mlikubali kuja hapa kwa siku ya leo
accepting to come here today
juu ya kuweza kusikia mapenzi ya Mungu wetu.
so you can hear the will of our Lord.
Kwa hiyo jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Amen, amen.
Amen.
Kama tuko na furaha tupige kwanza mikono kwa nguvu sana, tumshangilie Mungu wetu.
If we are rejoicing, clap your hand.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the living God.
Ndiyo tunaendelea kushukuru baraza la kanisa pamoja na mchungaji
We continue to thank with the pastor as well,
kwa kuendelea kutupa sisi wote na wakati wa kuweza kuzungumza neno la Bwana.
giving us the times to speak the word of God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Living God.
Na najua kwa masiku yote hii ambayo ilipita
I know all this time that has passed,
tulikuwa katika mafundisho mzuri sana ya namna gani Mkristo anaweza kupokea msaada kutoka kwa Mungu wetu.
we were in good teaching and how a Christian will receive help from our Lord.
Na walituchukua muda mwingi sana kutuelekeza katika njia zote
And it took us so many times to take us in many ways
ili tupate kujua namna gani tutaweza kupokea msaada kutoka kwa Mungu wetu.
so we can understand how to receive help from God.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani sisi wote tulienda kubarikiwa kwa mafundisho hayo.
I know we were all blessed by the teaching.
Na siku jana wakati tulikuwa mahali hapa
And when we were here yesterday,
tulienda kufundishwa kitu kizuri sana juu ya kujifunza haki ya Mungu.
we were taught something good regarding righteousness of God.
Maana kuna vitu vingi katika ulimwengu hii ambavyo vinapasha kutufunza ili tupate kutembea katika uhaki wa Mungu wetu.
There are many things in this world that we learn so we can walk in the righteousness of God.
Wakatuambia kama tunaweza kujifunza, kama tuna uwezo wa kujifunza, kuna njia nyingi.
That there are ways we can learn
Kwa kuwa tukijifunza kuwa na haki, tunaweza kujifunza kupitia vitu ambavyo tuko tunaona na macho
to learn how to have righteous. We can learn through the things we see in our world
katika ulimwengu huu. Na zaidi ya yote kwa ile ambayo tuko nasikia
and the things that we hear
liliokuwa neno la Bwana.
through the word of God.
Maana kujua kama Mungu wetu Yesu Kristo
Because know our Lord Jesus Christ,
alijitoa na kufanya kazi mingi sana, wakatufundisha kama ni vizuri kujifunza kwake Yesu Kristo.
that he sacrificed himself, that it's well to learn from Christ himself.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe hiyo ni njia mzuri ambayo mtumishi wa Mungu
So that's the gateway that the preacher
aliendelea kutufundisha kwa siku ya jana.
taught us yesterday.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Najua tuko naendelea kwa hii kipande, ni kipande kizuri sana.
We are continuing in this part. It's a good part.
Ni kipande ambacho ni kipande cha Pasaka
It's a times of Passover
ambacho Wakristo wengi katika imani zao
that many Christians within their faith
wanaendelea kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
remember the death and the resurrections of Christ.
Maana kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo
The death and the resurrection of Christ
ni vitu viwili vya mafaa sana katika maisha ya Mkristo.
are two significant things in the life of a Christian.
Vinatupatia mamesaje mbalimbali,
It gives us different messages.
inatupatia message ya ushindi,
It gives us a message of victory,
message ya tumaini, message ya msamaha wa dhambi na msamaha wa kupatanishwa, pamoja upendo wa Mungu na kubadilika kwa maisha yetu.
message of hope, message of forgiveness of sin, and forgiveness of unity through the love of God and the transformations of our life.
Hallelujah.
Amen.
Ni kipande kizuri sana
It is a good part.
ambacho napendaka zaidi kuliko vipande vingine.
It's a part that I like above all other segments.
Maana jua kupitia hii kipande ndicho ambacho kinatusaidia sisi wote kuwa Wakristo kwa siku ya leo.
Through this segment, what has helped us to be Christian today?
Amen, amen.
Amen.
Napenda kuleta mfano mmoja kabla tuyasoma neno la Bwana.
I want to start with an example before reading the Word of God.
Waza katika maisha yako,
Thoughts in your life
kwa siku moja unasahau siku ya kuzaliwa kwako.
that one day you forget the day you were born.
Unasahau tu paka hivi, aujue ni siku gani ambayo ulizaliwa, mpaka na siku hiyo inapita.
You completely forget. And you don't remember the day you were born. And that day has passed.
Labda unaanza kuuliza sasa, unakumbuka siku yangu nilizaliwa ni siku gani?
And
Siku yako ilishapita zamani.
you start asking, oh, do you remember the day I was born? And say, oh, it's already passed.
Ama kwa njia nyingine,
Or in another way,
mtu Unajikuta unasahau siku ulifanya ndoa.
And you see, you forget the day you were married.
Maana unajua siku ya ndoa ni siku ya furaha sana.
That you know the day of wedding is a day of rejoicing.
Hapa Marekani inakuwaka ni siku ya anniversary.
Or here in the United States is the day of anniversary.
Bibi na bwana wanatoka wanaenda ku restaurant wanakula pamoja.
The husband and wife, they go outside and eat together.
Banakumbuka hiyo siku na kuitia kuwa ya mafaa zaidi.
They remember that day as a significant day.
Maana hiyo siku kama hiyo ni siku ambayo iko yenye kutiwa katika moyo wako.
A day like that is a day that is ingrained in your heart.
Ni siku ambayo hauwezi kuisahau.
It's a day that you will not forget.
Ni siku ambayo haiwezi kuvutika katika mawazo yako.
It's a day that will not be erased in your memory.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni siku ambayo wewe hauwezi kusahau hata siku moja.
It's a day that you don't forget
Maana ilikuwa ni siku ya furaha, ni siku ya kitu kipya kufanyika ndani ya maisha yako.
because it was a day of rejoicing. A day something new happened in your life.
Bwana tusaidie sana.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Amen.
Acha nipatie mfano mwingine.
Let me give you another example.
Mama mzazi alikuwa na mtoto.
A mother had a child.
Na wakati walikikomala katika nyumba zao,
And when they were growing in their house, they were together with their husband.
walikuwa pamoja na mume yake, lakini wakati mmoja mke akatoweka akafa.
One time that wife died.
Na wakati mume akafa, mama alibakia peke yake.
And when husband died, the mother stayed by himself.
Alikuwa na mtoto mwanamke ambaye alikuwa anamlea.
Had a child who was a daughter that she was taking care of.
Na wakati alikuwa anamlea, yani mama alihangaika sana kwa kusema kama mtoto yake aishi maisha mazuri.
And when she was taking care of her, the single mother suffered because she wanted the child to be living a good life.
Maana walipita katika wakati mgumu sana.
They went through a tribulation.
Balikuwa na matatizo na umaskini kuwazunguka.
They had so many issues and poverty took over.
Mama akajifanya nguvu sana.
The mother did her hardest.
Akasikia nguvu ya kusema mimi nitamfundisha mtoto wangu
She felt the strength to teach her child so her child can have a better life.
ili mtoto wangu awe na maisha mazuri. Na mtoto mama yake akajikaza sana kwa kuboro makuta kwa watu, kufakia nyumba za watu, juu apate kulipa shule ya mtoto wake.
And her child, as the mother continues to work, to borrowing money from people, cleaning other people's houses, so she can pay the school fee for her child.
Na wakati alimsaidia mtoto wake kwenda kusoma shule ya nje,
And when she helped her child to go to school, the child went and got education, started having friends.
mtoto akaenda akasoma, akawa na marafiki. Kila wakati yote akuwa anajua na pesa iko natoka wapi,
And every time she did not know where the money was coming from.
mambo yote iko tu sawa, anaonekana anakuwa mzuri sana, vitu vyote vinakuwa sawa sana.
Everything seems well to her. She seemed she was doing really well. Everything looked like it was going well.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Sasa mtoto wakati alikuwa anaishi na marafiki wake wengine,
As she was living with her friends, she started recognizing
mtoto akaona ya kama yeye maisha yake iko ya mafaa zaidi kuliko maisha yake ya nyuma mbali yacha nyumbani.
that her life is value higher in comparison to the life that she left behind.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akaona mama yake kama vile ni mtu wa bure sana.
She did not see her mom value.
Na wakati alikuwa mama yake akimtiwa mapicha, eko nasikia na haya kuipresente kwa watu.
And when her mom took pictures, and she felt shy to present the pictures,
Maana anapenda kupresente mama yake mrembo sana, mrefu sana, mwenye eko na nyumba mzuri sana, eko na drive gari ya bei sana.
but she wanted to present a beautiful mother, a tall, who had a good house, who was driving an expensive car.
Joke ni alikuwa anapenda kuonesha.
That's what she wanted to present.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kijana akakuta wakati asema ni wakati wa kurudia, na walikuwa na rafiki yake asema turudie kwetu.
And when it was time to go back, and she was with her friend, she wanted to go back.
Wakati walikuwa narudia kwabo, sasa wakakuta sehemu kwenye walikuwa nakaa, walikuwa na rafiki yake, kenye mtoto alikuwa na waza ndani yake, nitampresente rafiki yangu asema ni wapi kwetu.
And when they were going back, they saw the place they were living with her, when she was with her friend. What she was thinking in her heart, how will I present my friend and where is our home?
Akatafuta nyumba ya mzuri mtaoni,
And she looked at a beautiful house in town.
njoo akasema, akatafuta na address, akasema mkaende kunishusha pale.
And she saw the address and she said, drop me there.
Sababu kana eko nafanya vile, maana eko na haya ya maisha weko nayo, eko na haya hata ya mzazi wako kumuona.
The reason why she's doing this is because she's shy of the life that she has. She's shy to present her
Na ile bie yenyewe ya kurudia ni mama yake alienda kukongola kukopa pesa za watu ili mtoto wake apate kurudia tu atembee kwao.
and that need to go back. Her mom had borrowed money so that her child can come back.
Bwana tusaidie sana. Napenda mnielewe vizuri sana.
I want you to follow me clearly.
Ni kusema mama alijitoa sana katika mateso mengi sana.
It's saying that she gave herself to the suffering.
Aliteseka sana, alifanya kazi ya uchafu ya kudharaulika.
She gave herself to the suffering.
Lakini mtoto hakutambua kazi hiyo.
But the child did not recognize the work.
Na wakati walifika, mama yake akaenda kumpokelea mtoto wake mbele ya warafiki wake.
And when they arrived, when the mother went to receive the child, before the friend,
Mtoto akapretend asema huyu sio mama yangu.
the child pretended as if that was not her mother.
Bwana turehemu sana.
God forgive us.
Mtoto akakataa.
And she refused.
Asema huyu sio mama yangu. Sasa wewe mwanamke unatokea wapi?
She said, this is not my mother. Where are you coming from?
Sema mtoto wangu unijue mimi ndio mama yako. Sema wewe labda unachanganyikiwa.
And she started saying, you not know this, I'm your mother.
Wewe hauna mama yangu.
And she said, you are not my mother.
Sasa ule rafiki, sasa huyu mama anaonekana eko na insiste sana.
And when they start having an interaction, her friend said that the mother was insisting.
Sema wewe uko mtoto wake. Kwa nini haukubali kuwa wewe kuwa mtoto wake? Akasema mimi sio mama yangu huyu.
And they started going back and forth saying, I'm not your mother.
Mama yake akaanza kulia.
And her mother started crying.
Akaanza kumsubiri.
She started crying.
Mtoto akaenda kujipresenter.
And her mother went and presented herself.
Kumpresenter mwenzake njoo kwenye kwabo.
She presented her friend as if this was house.
Akafika kwa nyumba ya mzuri sana.
She went a good, beautiful house and said, I'm be waiting here.
Akasema sema niko nachunga hapa. Niko nachunga wakaka yangu wakitoka mule watakuwa kunipokelea.
When my brother leaves, they will come receive me.
Wewe utaweza kwenda nyumbani au unaweza kunisubiri tuingie pamoja na kaka zangu katika nyumba hii.
And you can go or you can wait.
Sasa wakati walikuwa wanasimama pale, kumbe asijue sema kwenye ile building wanasimama ni nyumba ya baba yake yule mtoto weko naye.
And when they were waiting outside, she did not know that the building that they were standing was the house of the child that he was with.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akasema sema baba yangu iko natoka, iko nakuja.
And she said my father was coming.
Ule baba wa ule mtoto mwingine walikuwa naye akafungula mlango iko napenda kutoka na gari.
And when the father opened the door, leaving, and she saw her child standing outside, and the mother was also standing there crying.
Akaona mtoto wake iko nasimama pale pembeni. Na ule mama yake na yeye iko nasimama pale iko nalia. Akakuwa akapokelea mtoto wake, akumpokelea kwa furaha sana.
She came and received her child, received his child.
Sasa ule mtoto kuona sema rafiki yake anapokelewa na baba yake.
And when he saw that they were received by her father,
Sasa ule kijana yeye alikuwa kimya sana kupenda kusema kitu chochote.
and
Akasubiri mambo yafike mwisho.
she waited until it ended.
Sasa njoo akauliza, mama unalia nini?
And she asked, Mother, what are you crying?
Asema ninalia mtoto yangu ananikatala.
And she said, I cry because my child has rejected me.
Asema yani hii kazi yote ulikuwa nafanya kwangu, niko na kupatia pesa, uko unaniomba pesa, uko unanikopesha juu ya kumlipia huyu mtoto.
Saying all the works that I have done so you can pay for this child.
Yani hiki ndio kenye mtoto yuko nakurudishia.
And this is what the child has repaid you for.
Wewe huyu ndio mama yako.
And this is your mother.
Asema hapana, mimi sio mama yangu.
And the child refused, this is not my mother.
Akamtry, lakini rafiki yake akamwangalia, asema sikuwa nafikiria kama utakuwa mtu ambaye sio kutambua sacrifice ambayo mama yako anajitoa.
And she looked, and he looked at it and said, you did not recognize the sacrifice your mom put it in.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni wangapi wa Kristo wako nafanya matendo kama yale?
How many are doing things like this?
Hawatambue sacrifice ya watu wengine ambayo wazazi wao wanafanya, ambayo marafiki wanawafanishia.
How many Christians did not recognize the sacrifice of other people? The sacrifice your friends are putting in.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtoto sasa kuangalia, akaangalia, akaanza kujifunza sasa.
And
Mwisho yote akakuta sema kwenye yuko nasimama ni fasi nyumba ya ule mtoto. Sema nilikuwa nakuangalia, hii nyumba ni nyumba yetu. Sasa uniambie ile nyumba ilikuwa naniambia yenu ni ya wapi? Asema unapasha kutosheka na kenye uko nayo.
you have to be satisfied with what you have.
Hallelujah.
Amen.
Unapasha kutosheka na wazazi wako.
You have to be satisfied with your parents.
Unapasha kureconnect sacrifice ya watoto wazazi wako.
You have to recognize the sacrifices of the people.
Unapasha kuangalia hata kama anateseka, kwa nini msikie haya? Unapasha kumkumbatia, maana ni champion yako ambaye anakufanya wewe kwenda shule.
You have to embrace because they are champions who make you go to school.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakristo, mara ngapi sisi Wakristo katika maisha yetu tunasahau sacrifice mkubwa ambayo Yesu Kristo alienda kuifanya msalabani kwa ajili ya maisha yetu?
Christians, how many times as Christians within our life we forget the sacrifice that Jesus Christ did on the cross for our life?
Mara ngapi tunatia sacrifice ya Yesu Kristo, tunatia pembeni ya mikongo ya manyumba yetu, tunasahau kila kazi yote ambayo Kristo alifanya juu yetu, tunaitia pembeni.
How many times do we ignore the sacrifice of Jesus behind our house and forget all the work that Christ did and put it on the side?
Tunakuwa kama vile watoto wasiyetambua wazazi wao na sacrifice yao.
We become as children who don't recognize the sacrifice of our parents.
Tunakuwa kama vile mtu anasahau siku ya ndoa yake.
Like people who don't forget the day of their wedding.
Combien de fois watu wanachunga masiku ya masherehe kubwa ya maisha yao, lakini wanasahau siku kuu
How come is it that we participate of things that we are celebrating in our life, but we forget a great day,
ambayo ilikuwa ni siku ya sacrifice ya mtu mmoja aliyekuwa Yesu Kristo.
a day of sacrifice that Jesus made, that he sacrificed his life for you, died on the cross, and he was hung on it, and he was shunned.
Alijitoa juu ya maisha yako, akafa msalabani, akafa akatundikwa, akadharauliwa, akafanya kazi yote. Lakini Wakristo wa leo sisi wote kwa njia moja tunaenda kuyasahau.
And many Christians now, in one way, we are forgetting that day.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu alipenda kwa siku ya leo
God wanted us today.
asema uende kukumbusha kanisa la kuomba kazi nilifanya kwa ajili yao.
He said to go to mind the church of Kuomba, the work that has done for them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusimama kwa siku ya leo.
We are going to stand up.
Tusimame sisi wote tusome Biblia.
We are going to stand and read.
Na kichwa neno kilishatiwa kwenye ubao ni kusema kama sacrifice ambayo haistahili kusahaulika.
The title is A Sacrifice to Not Be Forgotten.
Amen, amen. Sacrifice haistahili kusahaulika.
Sacrifice to be not forgotten.
Ndicho ambacho tutaenda kukizungumzia kwa siku ya leo.
That's what we will learn today.
Tutasoma katika Petro wa kwanza
We're reading 1 Peter
2:22 mpaka 24.
2:22 and 24.
Tutasoma pale.
We're going to read that.
Tusome Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24,
22, 24,
22 hadi 24.
mstari wa 2, 22 mpaka 24.
Tunasoma mstari wa pili sura ya 22 hadi 24 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu anasema hivi: yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Hallelujah. Sisi tumepona.
Amen.
Tutasoma Isaya 53 1 mpaka 7.
We'll read Isaiah 53, 1 to 7.
Tusome Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa 7 kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkutano wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Right.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Hallelujah.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya hao wamkatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Hilo ndio neno la Bwana ambalo ametuletea kwa siku ya leo. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Kujitoa ambako hakustahili kukusahau.
Sacrifice that cannot be forgotten.
Kila wakati wote ninapofanya kila kitu chochote,
When you do anything,
ninapoonekana ya kama naishi kama vile maisha ambayo iko na sahau siku ya wokovu wangu, na kwaka naonekana kama vile mpagano. Bwana tusaidie sana.
amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa leo tutaenda kujifunza
Today we are going to learn
sacrifice ambayo haistahili kuisahau.
sacrifice that cannot be forgotten.
Maana kusahau ni kitu ambacho kiko kawaida kwa wanadamu.
Because forgetting is something that is simple to human being.
Lakini
However,
hiki kitu, maana ni kitu kiko grave ndani ya mioyo yetu,
these things that are dwell in our hearts must not be forgotten.
hakistahili kusahaulika. Hallelujah.
Amen.
Tunasikia katika Petro wa kwanza
We hear in 1 Peter,
anaenda kutukumbusha ya kama
he reminds us that
yeye pekee, ni kusema Yesu Kristo, alichukua dhambi zetu ndani ya mwili wake
he himself, that Jesus Christ, that he took our sin in his body at the cross.
pale msalabani.
Juu ya sisi tupate kufa kutoka kudhambi
so that we might die to sin
na tupate kuwa hai katika haki.
and live for righteousness.
Na kwa vidonda vyake sisi wanadamu
And by his wound, you, human being, have been healed.
tunaenda kupata uponyaji. Na katika Isaya, Isaya alikuwa bado hajamuona Yesu Kristo.
And in Isaiah, Isaiah has not yet seen Christ,
Na hakukuwa na bahati ya kumuona Yesu Kristo.
has not yet perceived him.
Lakini Mungu kwa wakati ile kupitia maisha wana wa Israeli akamtumikisha juu ya kutabiri maneno ambayo itaenda kutufikia sisi wanadamu.
But God, through the life of children of Israel, he used him so he can proclaim and prophesy about things that will happen to us.
Bwana tusaidie sana. Nadhani ingekuwa heri sana kama wakati Kristo alikuja Isaya alikuwepo, angesikia furaha kubwa sana.
That it will be when Jesus comes, Isaiah should have been there. He would have rejoiced tremendously.
Lakini hakupata bahati hiyo, lakini alipata neema ya kutabiri yale ambayo sisi wanadamu ulimwenguni wote nzima tutaenda kuyaona.
But he did not receive that grace. But he received the grace to prophesy that us human beings in the whole world shall receive.
Akaenda kutukumbusha jinsi sisi wanadamu tutaenda kukombolewa, sisi wanadamu tutaenda kuokoka.
And he reminded us that how we shall be saved, that how human beings shall be saved.
Haleluya.
Amen.
Akatuonesha njia gani ambayo sisi wanadamu tutaenda kukombolewa.
He shows us a way that human shall receive salvation.
Asema kuna mmoja ambaye kwa jina yake ni Masia.
He said there is one that his name is Messiah,
Yeye alikuwa kama vile chipuko.
that he was as if
Chipuko ni kusema ni ka mti ambaye kiko natoka nje, kiko na ota,
as a branch that is sprouting,
ambao ulikuwa na ota lakini ulionekana kama vile hauna na nguvu sana.
that was sprouting, but was perceived to be weak.
Yani alionekana
He was being perceived
kama vile mtu ambaye ana na urembo ambao mtu ataweza kuutamani.
as someone who did not have beauty that is desirable.
Maana sitaenda madetail yote kusudi tusiponde muda.
That I will not go into it too much.
Hallelujah.
Amen.
Asema ndani yake amkukue uzuri.
That inside there was no beauty.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Eko na tabiri maneno ambayo sisi wanadamu tutaenda kuyaishi.
That he was prophesying things that us, human beings, shall see.
Eko na tabiri maneno ambayo wana wa Israeli wataenda kuyaona na macho yao.
He was prophesying the things that children of Israel will go see with their own eyes.
Asema yeye eko naonekana ni mtu kama vile mdhaifu wa bila kuwa na heshima.
He said he seemed as if he's someone who's weak.
Hallelujah.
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 Asema alizarauliwa,
He said he was shunned.
alikataliwa,
He was rejected.
alichukua masikitiko ya wanadamu,
He took the suffering of human being.
alijitwika huzuni wetu.
He took our sin.
Napenda munifuate vizuri.
I want you to follow me carefully.
Kama uko Mkristo napenda unifuate vizuri sana.
I want you to follow me if you're a Christian.
Kristo alizarauliwa.
Jesus was rejected.
Maana hakuna kitabu ambacho kiko natuambia uwazi wa mateso ya Yesu Kristo kama vile Isaya.
There is no place that described the suffering of Christ as Isaiah did.
Isaya anaonesha mateso ya Kristo, ya kusema Kristo aliteseka, alipigwa sana, hakukuwa na kitu ambacho cha watu wanaweza kutamania kwake.
Isaiah showed the suffering of Christ, saying that Christ, he was suffering. He was beaten. He did not have anything desirable.
Yani ni kusema kama huzuni wetu, makosa yetu, vitu vyote ambavyo vilikuwa juu yetu,
It's saying that all the pain and suffering that was on us, all before upon Christ.
vyote vilianguka mkichwa yake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akatuambia kama
And he told us that
wakati Kristo
when Christ
atakapokuja atapelekwa machinjoni
returned, he will be taken
kama vile mwana kondoo,
as a lamb to be slaughtered.
wala atasema kitu chochote, wala atajitetea.
And he will not say anything. Nor will he fight for himself.
Kwa nini atajitetea?
Why would he not defend himself?
Maana anayachukua makosa yetu, anajitwika maovu yetu, anakuwa kimya, anavumilia mpaka mwanadamu apate kuokolewa.
Because he has taken our sin. He has taken our suffering. He is silent because he's enduring until human being can be saved.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akatoa maisha yake kuwa dhambi Yeye aonekane kuwa dhambi, lakini sisi wanadamu tuonekane kuwa wenye haki machoni pa Bwana.
He gave up his life As sin offering. So he can be perceived as sin. So we can be seen righteousness in front of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu Kristo aliyatimiza msalabani.
That is the work that Christ accomplished on the cross.
Wakati Kristo alikuwa anapelekwa machinjoni ama alikuwa anapelekwa msalabani, yani alipita katika magumu mengi sana.
When Christ was taken, when was he's taken to the cross, he went through many suffering.
Alipita katika mateso mengi sana.
He went through many tribulations.
Alipigwa, alizarauliwa.
He was beaten and rejected.
Hakuna mtu ambaye alimkubali.
There's no one that accepted him.
Hakuna mtu ambaye alimtamani.
There's no one that desired him.
Wote walisema kama asurubiwe, afe na atundikwe, na historia yote ipate kuishia pale.
Everybody said to be crucified and to die and the history to be completed there.
Ndivyo Wayahudi waliona vile.
And that's how the Jews saw that.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati Wayahudi walikuwa wanalalamika asurubiwe, lakini Kristo alikuwa anachukua maisha yake kwenye mgongo wake.
When the Jews were shouting to crucify, and Christ was taking their life on his shoulder, he's saying, regardless
Asema ijapokuwa nitapita katika maumivu mengi, lakini mimi mpaka nifike msalabani.
that I go through many suffering, but I shall endure the cross.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akayachukua masikitiko yetu,
He took our suffering.
akajitwika huzuni ya kila mmoja wetu.
He took our iniquity.
Na Biblia akaongezea na ghadhabu ya amani yetu.
And the Bible continues to say
Bwana tusaidie sana. Ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake Yesu Kristo,
that all his iniquity was upon Christ.
na kwa kupigwa kwake sisi sote tukapona. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
And through his we were healed.
Kama ukisoma Zaburi
If you read in the book of Hebrew,
utasikia Daudi naye pia Zaburi 22 ukisoma ukishuka utasikia Daudi naye pia eko na repete paka ile maneno yale.
you see that David also, you see that David in the book of Psalm, he's also repeating the same thing.
Akasema sema yeye alikataliwa na Mungu.
He said that he was rejected by God.
Imagine Mungu kukataa mwana wake wa pekee juu ya kuchukua maisha yetu atupatie valeur ya kuingia katika ufalme wa mbingu.
Imagine God rejecting his only begotten son for taking our life so he can give us the value to enter the kingdom of God.
Asema Kristo alikataliwa na baba yake na walimdharau, walimupigwa, na mikono yake na miguu yake ilitobolewa.
That Christ was rejected by his Father, and they rejected him, and they beat him, and his hand was hung.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mimi nilikuwa najiuliza namna gani Daudi alivumbula maneno kama haya.
And how was David able to see these things?
Haleluya.
Amen.
Daudi naye katika nyimbo zake akavumbula ya kama Kristo alikataliwa na Mungu kwa ajili yetu.
And David in his song, and he revealed that Christ was rejected by God for us.
Yesu alitobolewa miguu na mikono yake kwa ajili ya maisha yako na mimi.
Christ hung on a cross for your life and I.
Haleluya.
Amen.
Aliachiliwa na watu wote.
He was rejected by all people.
Na mwisho akasema sema na nguo yake ikatiliwa sasa kupiganikwa kwanza watu kucheza juu kila ule atawina achukue.
And even his clothes was being separated.
Kuipigia gura. Amen, amen.
Amen.
Juu ya kuchukua tu kanzu yake.
So they can take his robe.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini Kristo alipita katika mambo yale yote?
Why did Christ go through all this?
Kwa nini Kristo alifanya mambo kama yale?
Why did Christ go through all this?
Wakati ninapomkumbuka Yesu Kristo,
When I remember Jesus,
nasikiaka nguvu inaniingia ndani yangu.
I feel strength in me.
Nasikiaka msimamo tena unanikuja.
I feel strength and revitalization.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikuulize,
Let me ask you,
katika mambo kama haya yote Kristo ameyafanya,
in all these things that Jesus did,
ni wangapi ambao
how many
wengali nakumbuka mambo kama yale?
people remember these things
Na ukisema sema Kristo aliyafanya kwa ajili yangu,
and say that Jesus did this for me?
nani ambaye eko nakubali kusema Kristo alifanya mambo yale kwa ajili yangu?
Who remember that Jesus did these things for me?
Mara mingi tunakumbuka vitu vingine,
Things that we remember
tunakumbuka vitu vingine vya kufanya katika maisha yetu, lakini mara mingi tunaenda kusahau hiki kitu cha maana ambayo ni fondation ya maisha yetu ya Ukristo.
that we do in our life, but in many instances, we forget the foundations of us Christians.
Kama tunaitwa Wakristo kwa siku ya leo, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo msalabani.
If we are called Christian today, it's because of the work of Christ on the cross.
Kama leo hii tunaitwa wana wa Mungu, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo msalabani.
We are called children of God. It's because of the work that Jesus did.
Kama kwa siku leo mnaonekana mnapendeza, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo msalabani.
If today you look beautiful, it's because of the work of Christ.
Kama mnaitwa watumishi wa Mungu kwa siku ya leo, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo msalabani.
If you are called a children of God, it's because of the work of Christ.
Sasa kwa nini tusahau Kazi kubwa kama yale tuitoshe katika memoire yetu?
So how can we forget the great work?
Kwa nini?
Let it dwell in our memory.
Memoire yetu inaishavutika.
Our memory, we have forgotten it in our memory.
Tunaanza kufanya kitu tunavyotaka
We do things that we want
bila kukumbuka nani ambaye alikufanya wewe kuwa jinsi ulivyo.
without remembering who made you to be what you are.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kujitoa kwa Yesu Kristo msalabani
The sacrifice of Christ on the cross
kuna mafaa mengi sana ndani ya maisha yetu.
has many values in our life.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Hakustahili kukusahau.
That you must not forget.
Kama hauwezi kusahau sacrifice ya basoda ambao Marekani
If you do not forget this, the sacrifice the soldiers in the United States,
chaque vendredi kukazi tunavala mpira ya rouge.
that on Tuesday we wear red clothes.
Banani wanavalaka vile makazi yote nadhani presque makazi ya mingi sana.
In many works we have
Mnavalaka vile, nani anavalaka vile? Mimi navalaka mpira ya rouge kama niko vendredi ikifika.
on Friday we wear red.
Every Friday kuma kampuni ya mingi, hata wakati tulikuwa natumika ya funk, every Friday tunapasha kuvala mpira ya rouge.
Every Friday in most companies, people usually wear red clothes.
Tunavala mpira ya rouge juu ya nini?
Why do we wear like that?
Asema kumbuka wale weko deployed ba militaire.
To remember those who were deployed.
Tuwakumbuke.
To remember them.
Watu saidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila vendredi tunafanya vile.
In most cases, we do this on Friday.
Lakini hatuna na wakati hata muda kidogo, kila wakati wote.
But sometimes we don't have the time
Unachukua muda ya kukumbuka kazi ambayo Kristo alifanya juu ya maisha yako.
that we remember the thing that Jesus did in our life.
Kukumbuka sacrifice mkuu ambaye Kristo alifanya juu yako.
Remember the sacrifice Christ did for you.
Hatuna na hiyo wakati.
We don't have this time.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe tutaenda katika vipande mbalimbali tusikie sacrifice ya Mungu ya Yesu Kristo jinsi ilikuya.
So we go in many segments and realize what Jesus did.
Haleluya, jina la Bwana wetu libarikiwe. Kwa nini hatustahili kusahau sacrifice ya Yesu Kristo?
Why must we not forget the sacrifice of Christ?
Kwa nini hatustahili kutia mbali kazi ambayo Kristo alifanya kwa ajili yetu?
Why must we not forget the work that Jesus did in our life?
Kitu cha kwanza,
First thing,
kupitia mateso ya Yesu Kristo na sacrifice yake
through the sacrifice of Christ,
tulipata kitu cha maana sana.
we receive something important.
Kitu cha kwanza
The first thing
ni upatanisho.
is unity
Amen, amen. Sijui kama upatanisho yani ama kutengenezwa, atonement.
or atonement.
Amen, amen. Kutengenezwa
Atonement.
ndio kitu cha kwanza ambacho tulikipata kwa sacrifice ya Yesu Kristo.
That's the first thing that we receive in the sacrifice of Christ.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Na ni kitu ambacho
It's something that
hatukistahili kukisahau.
we must not forget.
Atonement for our sin.
The atonement for our sin,
Kutengenezwa.
to be sanctified.
Yesu Kristo wakati alipanda msalabani,
When Jesus went upon the cross,
kazi ya kwanza alienda kuyafanya.
the first work that he did,
Wakati alitoka tu mbingu kuja hapa duniani,
when he descended from heaven,
kitu cha kwanza ambacho Kristo alifanya ni juu ya kututengeneza.
the first thing that Christ did is first to redeem us.
Kwa nini kututengeneza?
Why to change us?
Maana sisi wanadamu tulikuwa wakosefu.
For us human beings, we were in sin.
Tulikuwa watu ambao weko na dumu katika dhambi, hatukuwa na mafaa yoyote, hatukustahili kusimama machoni pa Mungu na kukubalika katika nyumba yake.
We were people that dwell in sin. We didn't have any value. We were unable to stand in the eyes of the Lord and be accepted in his house.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hakuna Mungu katikati yetu
There was no
ambaye alikuwa mwenye kukubalika machoni pa Bwana.
human being that was acceptable in the eyes of Lord.
Maana matunda yetu ilikuwa kwenye mizizi ya dhambi.
For our fruit dwell in the sin.
Toka mzaliwa wetu wa kwanza Adamu, tulikuwa watu wakosefu.
Since the beginning of Adam, we were people who were sinful,
Tulikuwa watu walitenda maovu machoni pa Bwana.
people who did evil in the eyes of the Lord.
Lakini kupitia sacrifice ya Yesu Kristo, Yesu akapenda kututengeneza.
But through the sacrifice of Christ, Jesus wanted to atone us.
Haleluya.
Amen.
Yesu akapenda kututengeneza kupitia mateso yake, ili tupate Kuonekana tunapendeza machoni pa baba yake.
Jesus wanted to redeem us through his suffering, So we can be appealing in the eyes of his father.
Manake ni kusema wewe na mimi hatukuwa napendeza machoni pa Mungu.
He's saying you and I, we were not appealing in the eyes of the Lord.
Kama vile mtu kwa bibi yake harusi hawezi kuingia katika chumba ya celebration kama asitengenezwe vizuri.
Just as a wife cannot go in a house of celebration if she has not been prepared.
Na maisha yetu sisi ilikuwa maisha ya machafu sana ambayo haikuwa napendeza mu presence ya Mungu wetu.
And our life as well was a life of sinful that was not appealing in the presence of our God.
Kristo akakubali ya kama Baba unitume niende nikafe na niyachukue makosa wanadamu, niwatengeneze, niwarudishe kwako.
Christ decided, he said, send me, Father, so I can die and take the sin of human being and redeem them and bring them back to you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kupitia sacrifice ya Yesu Kristo, Kristo alitutengeneza.
Through the sacrifice of Jesus, Christ redeemed us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kristo kupitia kifo chake alienda kututengeneza kutoka damu.
Through his death, he atoned us from sin.
Na kwa kututengeneza, Kristo alilipa bei.
And through his atonement, Christ paid his price.
Hallelujah.
Amen.
Amen, kanisa la Bwana.
Amen.
Kristo alilipa bei
He paid the price
juu katikati sisi kulikuwa kitu ambacho kilikuwa na tusepare na Mungu wetu.
because amongst us there was something that separated us from God.
Na kile kitu kwa kuweza kitoke, inapendeza mtu mmoja apate kujitoa juu ya Mungu atoshe ile maandiko yote iliandikwa kwa ajili yetu
And for that separation to be retrieved, it must be someone who's able to sacrifice so God can remove or fulfill the things that was written about you, so you can be accepted in his presence.
na tupate kukubaliwa presence yake. Bwana wetu tusaidie sana.
Amen.
Leo tuko nazungumza juu ya sacrifice ama kujitoa ambako hakustahili kusahau.
Today we are talking about sacrifice.
Yesu alilipa bei juu ya dhambi zetu ili tupate kuokoka, ili tupate kuitwa wana wa Mungu.
Jesus took the price for our sin so that we can be saved, so we can be called child of God.
Ni kusema kifo cha Yesu Kristo
It said the death of Christ
kinaonekana kuwa ni sacrifice mkubwa sana ambayo aliifanya juu ya kulipa penalty yetu ya makosa yetu.
is perceived as a great sacrifice that was made so he can pay the punishment for our sin.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu sacrifice yake ilikuwa juu ya kulipa bei ya dhambi zako na mimi ili tupate kukubalika machoni pa Bwana wetu.
The sacrifice of Christ was to pay the price for your sin and my sin, so we can be accepted in the eyes of our Lord.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Maana kusema ya kama alilipa bei juu ya kutosha makosa yetu ya zamani, kutosha makosa yetu ya sasa na makosa yetu itakayokuja mbele.
It's to say that he paid the price so he can take our wrongdoing. He can take our sin for of today and the sin that will come in the future.
Kristo akasimama katikati ya baba yake,
Jesus stood in front of the Father and removed all our sin.
yeye akaondoa makosa yetu yote na akalipa bei na mwili wake.
And he paid the price through his blood, through his body.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama unaitwa Mkristo kwa siku ya leo, ujue sema jina ile Ukristo liko na bei kubwa sana.
If you are called a Christian today, just know the name Christian has a great price.
Kuna mmoja ambaye alilipa bei kwa kupokea ile jina la kuitwa Mkristo.
There is someone who paid that price so that you can receive that name Christian.
Bwana tusaidie sana. Na ule mtu alifanya sacrifice mkubwa sana.
Amen. And that person did a great sacrifice that he offered himself, he offered his body, he offered his life, he offered his respect.
Alijitoa mwili wake, maisha yake yote, heshima yake yote akaitoa juu wewe upate kuokoka, juu upate kusamehewa dhambi zako.
He offered himself so you can be saved, so you can be forgiven of your sin.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema ya kama kwa wewe dhambi zako kuondolewa machoni pa Mungu, ilipendeza sacrifice ya mtu mmoja,
It's to say that for your sin to be removed from God, a sacrifice must have happened.
na ule mtu ni Yesu Kristo.
And that person is Christ.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Munjia nyingine hiyo inaitwa expiation, ni kusema kutolewa kwa dhambi.
In many ways, they call it the expiation.
Ni kusema dhambi zilikuwa pale, kwa kuweza kuziondoa ilipendeza mtu mmoja apate kufa ili apate kutukomboa.
It's the same sin was there so that it can be, in order to be removed, someone else have to die so that he can save them.
Maana Mungu wetu hakuna mtu alipasha kumulipa pesa juu ya wewe upate kuokoka.
So our God, there's no one that can pay him so that you can be saved.
Ilipendeza kuwe sacrifice mkubwa sana ambayo ilibidi imwende kumconvaincre Mungu ya kweli kweli hawa watu wanastahili kurudia katika nyumba yako.
There must be a sacrifice that will convince God that truly these people can come back to my house.
Maana hasira ya Mungu ilikuwa kuwa sana juu ya wanadamu.
For the wrath of God was great upon human being.
Yesu Kristo akakubali kulipa hiyo bei.
But Jesus Christ accepted to pay the punishment.
Hallelujah.
Amen.
Mupikie kwanza Yesu Kristo mikono.
Clap for Jesus.
Kama Kama ukisoma Yohana wa kwanza
If you read in the first book of John,
2 udogo wake 2, utasikia ya kama Yesu Kristo ndiye ambaye alikiondoleo, maana mwenye ambaye aliondoa makosa yetu.
chapter 2 and verse 2, you see that Jesus Christ, that he is our propitiation for our sin.
Haina tu paka dhambi zetu, lakini dhambi za ulimwengu wote nzima.
It's not just our sin, but the sins of the whole world.
Imagine ulimwengu wote nzima, Yesu Kristo akachukua makosa yao, akapanda nayo msalabani juu ya kuwatengeneza tupate kukubalika machoni pa Mungu wetu.
Imagine the whole world. Jesus took all our sin and he took that upon the cross so that he can atone, so that we can be accepted in the eyes of the Lord.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa kulipa kwa bei yake Yesu Kristo ndiko sisi sote tulipata ukombozi.
That he's suffering, that's where we receive atonement.
Hallelujah.
Amen.
Ndiko ambako sisi sote tulienda kupata ukombozi kupitia kifo cha Yesu Kristo.
That's where we receive atonement. Through the death of Christ, Jesus bought us and brought us back.
Yesu Kristo alitununua na turudisha. Ni kusema tulikuwa kwenye nyumba baba yetu, tulifukuzwa nje, lakini kupitia kifo cha Yesu Kristo, Kristo akatuchukua tena kwa bei ya maisha yake, akajitoa mbele ya baba yake, akatununua, akaturudisha mnyumba baba yake.
He said we were in the house of our Father and we were kicked out. But through the death of Christ, Jesus took us back again. Through the price of his life. He sacrificed in front of the Lord and he brought us back into the house of his Father.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akatukomboa toka kamba ya shetani.
That he took us from the shackle of sin.
Ni kusema ya kama wewe na mimi tulikuwa wafungwa wa shetani, tulikuwa katika minyororo ya shetani, tulikuwa watumishi na waslave wa shetani, tulikuwa watumwa wa dhambi.
He's saying that you and I, we were slaves of sin. We were in the hands of the enemy. We were the slave and the servant of Satan. We were a slave to sin.
Lakini Kristo mwana wa Mungu pekee akasema, Baba unitume mimi, nitajitoa, mwili wangu utakuwa bei juu ya makosa ya ulimwengu wote nzima.
But Christ, the Son of God himself, has said, Father, send me so that I can offer myself, that my body will be the sacrifice over the sin of the human beings.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio sacrifice ambayo Mungu wetu Yesu Kristo alitimiza juu ya maisha yako.
And that's the sacrifice our Father, Jesus Christ, accomplished upon your life.
Hallelujah.
Amen.
Alilipa bei juu upate kutengenezwa.
He paid the price so that you can be atoned.
Ni kusema hakustahili.
He said you are not worthy.
Kitu ambacho hakistahili kwa kusema kiingie pahali pa heshima kinapasha kitengenezwe.
Something that was not valued. In order for it to be valued, it must be atoned.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kitu cha pili, kazi ya kulipa bei ya Yesu Kristo ya maisha yake ni juu ya ukombozi wa maisha yangu.
And the second thing, the work of paying the price upon your life is the atonement for my life so that it can save me.
Ilikuwa ni juu ya kunikomboa, kunitosha katika minyororo ambamo nilikuwa mwenye kufungwa na jamaa langu lote nzima.
That we were in a shackle, that we were shackled by the enemy.
Kristo akajitundika peke yake msalabani, akafa kwa ajili yetu.
And Jesus took upon that and died for us.
Kile sacrifice ambayo mtu mmoja ataweza kuichukua juu ya kununua mtu mmoja ambaye ametarajiwa kufa, lakini akatoa maisha yake juu ya yule mtu apate kukombolewa.
In the sacrifice that one person took to order, was supposed to die, it was his life, so that we can be saved.
Mpaka Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee.
Only Jesus, the Son of God.
Hakuna mtu katika ulimwengu huu eko na uwezo wa kuweza kulipa bei ya dhambi ya mwanadamu.
There is no one on earth that is capable to pay for the sin of human being.
Hata makosa kuna yatenda kwa siku ya leo, hakuna eko na pesa kulipa ile dhambi zako zipate kuondolewa.
Even the sin that you are doing today, there is no one that has able to pay the sin.
Hata makosa ambayo utafanya kesho, hakuna ambaye eko na uwezo wa kulipa bei ya kuondoa makosa yako mpaka Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee ndiyo ambayo ni bei mkubwa sana ambacho ilipwa juu ya kuondoa makosa yako.
Even the sin you do tomorrow, no one has capable to pay the price. Only Christ, the Son of God, that is able to pay the price so that your sin can be forgiven.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Napenda upige mikono sana kwa Yesu Kristo.
I want you to clap for Jesus.
Kupitia kulipa bei ya Yesu Kristo ama katika kutengenezwa kwetu, Yesu Kristo alifanya kitu kingine cha tatu.
Through the sacrifice of Christ, something else that Jesus did.
Alitureconcilia na Mungu wetu.
He reconciled us with God.
Hallelujah. Nous étions des rebelles.
He reconciled us.
Tulikuwa ba rebelle, tuko nafuata njia yako.
We were in rebellion.
Hata wakati wale tuko ba rebelle, saa moja tunaacha vya Mungu, lakini juu ya Yesu Kristo anaturudisha mara tena.
In the time of rebellion, the things we live from God. But Christ himself, he brought us back again.
Hallelujah.
Amen.
Nous étions des rebelles.
That we were rebellion.
Watu walikuwa mbali na Mungu wao, lakini Kristo, Mungu wa upendo, nampendaka Yesu Kristo sana.
People were far from God. But Christ, the God of love. I love Jesus so much.
Hallelujah.
Amen.
Nasikia furaha sana wakati niko na mhubiri Yesu Kristo, maana alifanya kazi kubwa sana juu ya maisha yangu, na sitawezi kusahau sacrifice yake.
I rejoice every time I preach Christ because he did a great work for my life. And I will not forget the sacrifice of Christ.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo akajitoa uhai wake na maisha yake na heshima yake, akasimamishwa, akaikalishwa, wakamvua nguo yake, wakampiga fimbo, wakamtemea mate, wakafanya kila kitu chochote, lakini akavumilia, sema kuko Solomon ambaye niko napenda nimpeleke nyumbani mwa baba yangu.
Jesus Christ gave up his life, gave up his life, gave up his honor, that he postponed all those, that they stripped him of his clothes, they whipped him, they did all this. But he said there is Solomon that I want to take him back to the house of the Lord.
Watu saidie sana.
Amen.
Akavumilia maumivu yote, maana alijua sema kuna mama mmoja ambaye asipenda potee, bali awe na uzima wa milele.
He endured the cross because you know there is a mother out there that I don't want them to be lost, but I want them to have eternal life.
Quel sacrifice!
The sacrifice.
Hautaweza kuilinganisha kwa vitu ambao wanadamu wanafanya kwa siku ya leo.
You cannot compare with what human beings do today.
Wengi hata wanajitundika, unaisha maisha yako, ce n'est pas comparable na sacrifice ya Yesu Kristo.
No matter what anybody crucified. But you cannot compare with the sacrifice of Christ.
Maana kulikuwa magumu mengi, mizigo mingi sana ambayo mwanadamu hawezi kuichukua, ila pekee Yesu Kristo ndio alipasha kuifanya.
Because there were so many issues. So many issues that human beings were taken. But Christ himself, he carried those crosses.
Akalipa bei juu ya kutupatanisha na Mungu wetu.
He paid the price so he can unite us with the Father.
Mnajua kama urafiki hata katika nyumba anapasuka.
You know, even the friendship in the house that has destroyed.
Kweli mwenye anaunganisha watu warudiane mpaka Yesu Kristo asimame katikati.
You know, the one who brings unity is Christ if he stand in the middle.
Hallelujah. Watu kusameheana katika nyumba yao mpaka Yesu Kristo asimame katikati, awe kilalo cha kuunganisha watu.
For people to forgive themselves in the house, Christ has to stand in the center. He must be the bridge that connects us.
Ndivyo hiyo jina yake Yesu Kristo, jina lake ni kilalo, ni bridge ambayo iko naunganisha wanadamu.
And that's his name. Christ is the bridge. He is the bridge that unites us.
Watu saidie sana.
Amen.
Wakati ulikuwa mbali na Mungu wetu, Kristo akatoa uhai wake, akajitandika chini, asema mwanangu, tembea kwenye mgongo yangu, napenda uvuke uingie nyumbani kwa baba yako.
When you were far from God, Christ gave up his life. That he laid down his life. He said, my son, that stay on my back. And I want you to go. Go into the house of the Father.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kupitia kifo cha Yesu Kristo, Yesu alijitoa juu ya kuturudisha nyumbani kwa baba yetu, akatureconcilie, akaturudisha, akatupatanisha na Mungu wetu.
Through the death of Christ, Christ sacrificed himself so he can bring us back to the house of the Lord. He reconciled us. He brought us back to the Father.
Bwana tusaidie sana.
Praise the name of the living God.
Hakuna kitu kiko kigumu katika maisha
There's nothing that is difficult in life.
kama anakuita pastor, kuko mambo ya kupatanisha watu.
If they call you a pastor and you have the work of uniting people, if Christ is not,
Mpaka Kristo yuko ndani yako njoo watu watapatana.
Christ must be in you for people to unite through you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa kusema watu wapatane pamoja mpaka Kristo awe ndani yako.
For people to be united, Christ must be in you.
Yesu Kristo alijitoa,
Christ sacrificed himself.
akalipa bei mkubwa sana,
He paid the greatest price.
akawa kimya,
And he was silent.
alitupwa na Mungu,
He was rejected by God, but he was silent.
lakini yeye akawa kimya. Na ndiko ambako alienda sasa kutupatanisha na Mungu wetu.
And that's how he went and united us with the Father.
Hallelujah. Maana katika Timotheo
In the book of Timothy,
wa kwanza
1 Timothy
sura yake ya pili na dogo wa tano
chapter 2, verse 5, it says that
imetuambia kama kuko tu Mungu mmoja tu.
there is only one God.
Hallelujah.
Amen.
Na mkombozi mmoja tu, ama mpatanishi mmoja
There is only one Savior, and that is Christ himself.
aliyekuwa Yesu Kristo. Kupitia sacrifice ya Yesu Kristo,
Through the sacrifice of Christ, Christ united us with the Father.
Yesu alitupatanisha na baba yetu. Kumbuka wakati uko unatembea katika kanisa hili, uko nakuja, jua ya kama Kristo ndiye alilipa bei ya wewe kuingia katika kanisa hili.
Remember, when you were coming to this church, just know that Christ is the one who paid the price for you to be here.
Maana hakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya kanisa hili.
Because you did not have the strength to be here.
Hakuwa na uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu.
You did not have the strength to be called the child of God.
Hallelujah.
Amen.
Na katika hii sacrifice ya Yesu Kristo
And through the sacrifice of Christ,
ilikuwa ni demonstration kubwa ya upendo wa Mungu wetu kwetu sisi wanadamu.
it was a great demonstration of God's love.
Maana katika kutundikwa kwa Yesu Kristo ni expression kubwa sana ya kuonesha upendo wetu kwa sisi wanadamu kwa Mungu wetu.
It was a great demonstration of God's love to us.
Maana Biblia imetuambia katika Warumi, kama vile mnasoma kila wakati,
Because the Bible tells us in Romans
asema wakati sisi wote tulikuwa tuko tunatembea katika dhambi,
that when we were walking in sin, but Christ, he gave himself, showed his love, that he died on the cross for us so that he can save us.
lakini Kristo alionyesha upendo wake, akafa msalabani kwa ajili yetu, juu kuweza kutukomboa sisi wanadamu. Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Wakati tulikuwa tungali katika dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu.
When you were still in sin, Christ died for us.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo kwa kutaka kwake, katika mapenzi yake, akakubali kuandiria mateso na kifo
Christ accepted the suffering
toka upendo.
through love.
Akakubali kuteseka
He accepted to suffer so a human being can be saved.
juu mwanadamu apate kuokolewa. Akajitoa kuwa sacrifice juu apate kurestore urafiki wetu na Mungu wetu.
He offered himself as a sacrifice so he can restore our relationship with God.
Ni upendo wa aina gani ambao mtu ataweza kufanya?
This is what love is this that a human being can do.
Maana najua ya kama kuelewa sacrifice ya Yesu Kristo
I know that the sacrifice of Christ
na development ya ulimwengu
and the development of the world,
kilishakuwa kigumu sana.
it becomes difficult.
Kilishakuwa kigumu sana.
Becomes difficult.
Watu kuelewa sacrifice ya Yesu Kristo
For people to understand the sacrifice of Christ, it has become difficult.
kiko kigumu sana. Maana ulimwengu unaleta vitu vya mingi sana vinafanya kuwaleshe kazi yote ambayo Kristo alifanya
Because the world has taken so many things
kuonekana kama vile ni kazi ambayo haina ya mafaa sana.
and has made the work of Christ as insignificant.
Wakristo wapendwa,
Christians,
Yesu alifanya kazi kubwa sana
Jesus did a great work
juu ya kutukomboa sisi, juu ya kutupatanisha sisi.
so that he can save us, so he can unite us.
Ilikuwa ni sacrifice mkubwa sana.
It was a great sacrifice.
Na kupitia hiyo sacrifice, kitu cha tatu, Kristo alitupatia ushindi juu ya dhambi na juu ya kifo.
And through that sacrifice, the third thing, Christ gave us victory through sin, victory through death.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa na ushindi juu ya dhambi na mauti.
To have victory through sin and death.
Tunaimbaka Yesu alishinda kifo na mauti.
We say that Jesus overcame sin.
Lakini hiyo aliifanya
And what he did
sio kwa bure.
is not through meaningless.
Ni juu na wewe uko na ability ya kushinda dhambi na kushinda mauti ya kiroho.
It's so that you can have the ability to overcome sin and physical death, spiritual death.
Watu saidie sana.
Amen.
Maana mauti ya kiroho inatuua sisi wengi sana.
Because death, spiritual death, is stagnant and kill us. So sin
Dhambi zinaenda kuvunja watu wengi sana.
breaks so many people.
Na wakati wa zamani dhambi zilifanya vitu vyote ambavyo vilivyotaka.
And in the old time, sin was demonstrated and showed.
Kupotosha watu machoni pa Mungu, watu kutenda dhambi kama vile watu wa Sodoma na Gomora.
Take people from the love of God. People did sin as if in Sodom and Gomorrah.
Lakini angalia, mmoja akakuja asema, Baba,
But one of us say, Father,
ninawapenda hawa watu hawa, sipendi wapotee.
I love these people. I don't want them to be lost.
Baba anajitoa maisha yangu yote ili wapate kurudia kwako.
And the Father offered himself his life so that I can bring those people back to me.
Ni wana wako wa rehemu. Maana watuambia sema ndiye ambaye eko natuombea, muombezi eko natuombea Yesu Kristo.
So you can forgive them. Because he's the one. Christ is the intercessor for us.
Amen, amen.
Amen.
Inaonekana sasa mafundisho ya Sunday school, si ndio vile?
It sounds like Sunday school teaching.
Right?
Amen.
Maana mlishajua zamani. Si ndio vile?
Amen.
Maana tulishajua zamani.
Because we already know this.
Inasikia sasa ya Sunday school.
Amen.
Lakini jua ya kama kazi Kristo alifanya msalabani ni kazi kubwa ambayo inatufanya sisi kwa jinsi ambayo tuko kwa siku ya leo.
But know this. The work that Christ did on the cross is a work that has made us to be who we are today.
Kama uko Mkristo, ujue ya kama kuna mmoja ambaye alishinda, alikuwa na ushindi juu ya dhambi ambazo zilikuwa na kutawala
If you are a Christian, just know that there is someone who overcame, someone who had victory over the sin that ruled over you
na kifo ambacho kilikuwa na kuongoza, yeye akashinda vyote.
and death that was leading you. He overcame all this.
Haleluya.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Niko napenda kumaliza, najua sema mko naangalia sana, najua na mimi niko naangalia sana.
I want to
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
finish here because I know you're looking at time.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Yaani kupitia kifo chake na kufufuka kwake, Yesu akashinda kifo na mauti, na nguvu yote ya Hadesi yote ikanyangwa chini
Through the death of Christ and the resurrection, Jesus overcame sin and death. And all the power of hate was sounded at the cross.
huko msalabani. Akayashinda yote kwa ajili ya nani?
He overcame all this
Ni kwa ajili yako na mimi.
because of you and I.
Amen, amen.
Amen.
Juu tuwe huru tupate kuitwa wana wa Mungu.
So that we can be free. So we can be called children of God.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Unajua msalaba haina tu paka symbol sasa vile mnaona tulikuwa nayo huko, sasa vile mnaona kule ku image kule.
You know, the cross is not just a symbol as what you see in the image.
Hallelujah.
Amen.
Haina tu symbol ya mateso bole, lakini ni ushindi.
It's not just a symbol, but it's victory.
Msalaba ni ushindi.
The cross is victory.
Msalaba ni tumaini.
The cross is hope.
Inatupatia tumaini sisi ambao kukuwa na tumaini, tunapata tumaini ya kusonga mbele kumtumikia Mungu wetu.
It gives us hope as to hope to persevere
Yote kupitia sacrifice ya Yesu Kristo.
through the sacrifice.
Hallelujah.
Amen.
Maana ukisoma katika Wakorinto 15:57
Because if you read in the First Corinthians chapter 15, verse 53, you see that Paul said,
utasikia Paulo kunasema sema, ashukurikiwe Mungu wetu ambaye aliyetupa ushindi.
Haleluya. Kupitia nani?
Glory be to God who give us victory through Jesus Christ.
Kupitia Yesu Kristo. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Sacrifice ya Yesu Kristo
The sacrifice of Jesus
sio kitu ambacho unapaswa kukizima katika maisha yako.
it's not something that you should forget in your life.
Sio kitu ambacho unapaswa kukisahau.
It's not something that you should erase in your life.
Sio kitu ambacho unapaswa kukiprendre kama vile kitu cha à la légère.
It's not something that you should brand as insignificant.
Ni kitu ambacho unapaswa kuchukua
It's something that you must
kuwa ni kitu ambacho uko na cherish ndani ya maisha yako.
value in your life.
Wakati uko unakomala katika maisha yako, ukiwa kijana wala mzee, kumbuka ya kama kuna mmoja ambaye alikufa kwa ajili yako.
Because when you grow within your life, you were young or adult, just remember there's someone who died for you.
Kuna mmoja ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako.
There's someone who gave their life for you.
Akafa kwa ajili yako ili upate kuwa na maisha ambayo uko nayo kwa siku ya leo.
He died for you. So you can have the life that you have today.
Kusahau hiyo siku, yani ni kuwa mtu mmoja ambaye
Forgetting that day is to be as a person
asiyetambua ukuu wa Mungu.
who don't see the value of the greatness of God.
Kutokukumbuka sacrifice ya Yesu Kristo ni kuwa mnafiki mkubwa sana.
Not recognizing the sacrifice of Christ is to be
Ni kuwa mtu ambaye asiyekuwa na shukrani.
a person who's not grateful.
Kazi ya Yesu Kristo ni kitu ambacho tunapaswa kukikumbuka kila wakati wote.
A work of Christ is something that we must remember all the time.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Wakati unapokaa, kumbuka kama kuna mmoja ambaye alikufa msalabani.
When you're sitting down, just remember there's one who died on a cross, who hung on a cross and died so that he can save you,
Alitundikwa na akafa ili apate kukomboa, ili akufanye kenye ambacho kwa siku ya leo.
so he can make you to be who you are today.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Wengi wanakuwa na haya
Many are shy
ya sacrifice ya Yesu Kristo.
of the sacrifice that Christ did for us.
Tunakuwa kama vile mtoto ambaye yuko na napenda yuko na mkataa mama yake.
It's like a child who rejects their own parents
Maana anaona ana na valeur tena.
because they see them without value.
Yesu Kristo kama hata kama uone na macho,
If you don't see, even if you don't see Christ with your eyes, Christ is still with us.
Kristo yuko pamoja nasi. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kama uone na macho, Kristo yuko pamoja nasi.
If you don't see Christ with your eyes, Christ is still with us.
Yuko anatembea ndani ya maisha yetu.
He walked in your life.
Kumbuka kazi alifanya msalabani kwa ajili yako.
Remember the work that he did on the cross for you.
Usiyasahau.
Do not forget it.
Wakati unapokutenda dhambi,
When you sin,
ukipenda kudumbukia mkulu mule,
if you want to step your foot in sin again, remember Christ,
umkumbuke Yesu Kristo. Utarudi yako.
and you shall,
Maana Roho Mtakatifu yuko pale pale.
because the Holy Spirit is also there, that he is our helper.
Aliyekuwa msaidizi kuna tusaidia. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanaonekana kama vile mnasahau sacrifice ya Yesu Kristo?
How many seem to forget the sacrifice of Christ?
Wangapi katikati yetu?
How many?
Ni mafundisho ambayo sitaweza kuyamaliza
This is the teaching that I will not finish
maana hatuna na wakati.
because we don't have the time.
Wangapi katikati yetu
How many of us that are seen
wanaonekana wanasahau sacrifice ya Yesu Kristo msalabani?
to have forgotten the sacrifice of Christ?
Unaona sawa, unapendezwa sana na maisha yako zaidi
That you think your life has value
kuliko kazi ambayo Kristo alifanya msalabani.
above the work that Christ did on the cross.
Watu wengi wanajipendelea sana.
Many people are self-loved.
Hatupende kusikia tena mashauri ya Kristo ndani ya mioyo yetu.
We are so prideful, we don't want to hear any advice from Christ because we don't remember the work that he did on the cross.
Maana atukumbuke kazi alifanya msalabani kwa ajili yetu. Lakini wakati unapokumbuka kazi Kristo alifanya msalabani,
But when you remember the work that Christ did on the cross, you will no longer work in sin.
hautatembea katika dhambi tena. Utatembea katika mapenzi ya Mungu wetu.
You walk in the love of Christ.
Utatembea katika nuru ya Mungu wetu.
You walk in the light of God.
Utampenda Yesu Kristo.
You will love Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Christ died for us.
Ni sacrifice mkubwa sana
It's a great sacrifice
ambayo sitahili kusahau.
that we must not forget.
Kumbuka siku ile, siku kubwa sana.
Remember that that day was a great day.
Siku ya ukombozi wako.
It's the day of your Redeemer.
Tutasimama sisi wote wima.
We shall all stand up.
Ikawa siku kubwa kwangu aliponi okoa Yesu. E roho yangu umusifu Mwokozi wako Yesu.